Makambi 2021 mtaa wa Kondoa.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi 2021 mtaa wa Kondoa.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda. Amina. Tunamshukuru Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kambi hili mtaa wa Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Tunaendelea na makambi ikiwa ni asubuhi kabisa, tumetoka katika somo la uongozi na Pastor Elias Magumba. Tuna wachungaji kadha wa kadha ambao wanaendelea kutuhudumia hapa katika masomo ya uongozi, mafundisho makuu pamoja na afya ikiwemo na neno kuu. Katika siku ya leo unaweza ukaendelea kufuatilia vipindi hivi vinavyoendelea kurushwa hapa kutoka kanisa la Kondoa moja kwa moja kupitia channel ya Zayoma Online TV. Ukiingia YouTube unaweza ukaandika Zayoma Online TV, alafu utaletewa masomo tofauti tofauti ambayo yanaletwa kutoka katika kanisa hili la Kondoa. Mungu akubariki sana popote uliko, naendelea kusikiliza. Mungu akubariki. Napenda kumkaribisha mchungaji Paul Sembioni, na wakati anakuja tupate kuimba hata wimbo mmoja wa kitabuni. Nimkaribishe mwalimu wa nyimbo.
Tunaimba Nipe habari za Yesu namba 34. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana, kisa alivyoshinda peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa, yote ni ya ajabu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana, habari za msalaba alivyosulubiwa, jinsi walivyomzika akashinda kaburi, Chake cha thamani hunipendeza sana.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Asante kwa nafasi hii tena uliotupatia. Tunapokwenda kuanza kipindi hiki, tunakusihi utupatie masikio ya kusikia na kuhifadhi zaidi sana, tuyafanyie kazi yakawe mbegu njema kwenye maisha yetu, yakitufaa kwa ajili ya maisha ya sasa na yale yajayo. Pokea ibada yetu ya leo, maana tumeomba kwa jina safi sana la Yesu Kristo, amina.
Jamani, habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Habari ya baridi. Naona hata wengi leo wameshindwa kufika hapa, viti vingi vitupu, havina watu. Lakini ni nini ambacho za kututenga na Mwokozi? Je, ni baridi? Je, ni njaa? Je, ni adha? Au ni kitu gani hicho ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Mwokozi? Jana tulikuwa tunazungumza habari za umoja na upendo katika kanisa la Mungu. Na hivyo niwakaribishe tena katika kipindi hiki asubuhi hii ya leo tunapoendelea kuzungumza habari za upendo ndani ya kanisa, umoja na upendo ndani ya kanisa. Nilishazungumzia habari za umoja jana, hata nikatoa kisa ambacho sikumalizia vizuri lakini kwa sababu ya muda, lakini kwa kweli nafikiri na naamini kwamba mlinielewa nilichokuwa ninamaanisha. Asubuhi ya leo niguse tena kipengele hicho cha pili cha upendo. Kipengele cha upendo ni kipengele ambacho ni cha muhimu sana kwa ajili ya Injili. Bila upendo Injili haiendi. Kweli si kweli? Injili inapelekwa kwa njia ya upendo. Na tukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 13 fungu la 34, najua haya ni mafundisho makuu, kwa hiyo lazima tuwe na mafungu ya kutosha ya kutusaidia kuweza kuweka sawa yale ambayo tunayazungumza katika kitabu cha Yohana sura ile ya 13 fungu la 34. Neno la Mungu linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni vivyo hivyo. Hivi ukiangalia hii amri ni mpya, amri ya kupendana. Lakini Yesu anasema amri mpya nawapa, pendaneni. Lakini akaongeza maneno mengine kwamba kama nilivyowapenda nanyi fanyeni hivyo hivyo. Kwa hivyo kitu kipya hapa ni nini? Kitu kipya hapa ni namna ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anazungumzia upendo kwa namna nyingine, kwamba aliwaambia mahali fulani kwamba mna tabia ya kuwapenda wale wanaowapenda tu, lakini nawaambia mpende adui yako. Kwa hivyo kitu kipya hapa ni namna ya kupenda, kwamba upendo huu Hauchagui. Haumchagui ndugu, haumchagui mtu ambaye sio ndugu. Upendo wa Mungu ni kuwapenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapenda wote kama vile yeye alivyotupenda. Yeye alitupenda hata wakati hatupendeki. Maana kuna watu wanapenda kupenda pale panapopendeka. Kumbe Yesu sasa anatuambia tuwapende hata wale ambao hawapendeki, kama yeye mwenyewe alivyotupenda tukingali wenye dhambi. Tulikuwa hatupendeki, tulikuwa hatufai, lakini yeye wakati huo huo ambapo hatufai wala hatupendeki, ndipo akashuka kutoka mbinguni kuja kutufia pale msalabani, na sisi tukiwa ndo wenye kumwamba pale msalabani. Hivi huoni kwamba hatufai kupendeka? Yaani mtu ambaye hapendeki ni yule mtu ambaye unamuonesha upendo, lakini yeye anakuonesha dharau na chuki na kukutafuta kukuua. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema watu wanapenda, lakini wanawapenda wanaopendeka, wanawapenda wa kwao. Lakini Yesu alianzisha jambo jipya kwamba kama alivyotupenda yeye mwenyewe, basi tuwapende wengine vivyo hivyo. Katika Mathayo ile sura ya 22, sura ya 22 fungu lile tuanzie 35 hivi. Anasema mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Kumpenda jirani kama nafsi yako. Na mwingine akasema, jirani yangu ni nani? Jirani yako, jirani yangu ni mtu yeyote anayehitaji msaada wangu. Halo? Hasa katika dunia hii ya leo ambayo unaweza ukamsaidia mtu ukiwa mahali popote na mwenyewe akiwa mahali popote duniani. Kwa hivyo jirani yako ni mtu yeyote anayehitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kweli kwa jirani unapenya rangi ya ngozi na unakabiliana na ubinadamu wa mtu. Unakataa kujificha katika hadhi, bali unachangia kuijenga nafsi. Inaokoa heshima ya mtu kutoka katika chuki zilizokuwa na utu. Inakomboa mustakabali wa mwanadamu kama kumtoa katika maangamizi makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja niwape kisa fulani. Mtu mmoja, askari mmoja wa Marekani wa zamani, enzi hizo za vita vya pili vya dunia. Baada ya vita vya pili, baada ya muda mfupi tu ya kukoma kwa vita hivyo vya pili vya dunia, Ulaya ilikuwa imeharibiwa sana na vita hivyo. Na hivyo baada tu ya vita, Ulaya ikaanza kukusanya vipande, niseme vipande.
Na kipande kilichokuwa kimeathirika sana ni upande wa watoto walioachwa na wazazi wao kutokana na vita hivyo. Walikuwa wamezagaazagaa tu mitaani kwa sababu wamefiwa na wazazi wao, hawana chakula, walidhoofu kwa njaa na shida mbalimbali. Sasa huyu askari siku moja akitokea mjini kuelekea kwenye kambi lake huko London, akiwa anaendesha kigari chake, akapita kwenye kona fulani hivi, na hapo kwenye kona akagundua kuna duka la mikate au mandazi haya makubwa makubwa yanaitwa donut, ya? Yanaitwa donut au yanaitwaje kwa Kiswahili? Hawajui. Hata kula hawajawahi kula. Donut hivyo hivyo. Kwa hivyo nimepatia. Basi alipoangalia pale kwenye hilo duka, duka lenyewe lilikuwa na mahali pa kutengenezea hayo madonati na upande wa kuuzia. Sasa akamwona kijana mdogo amekandamiza pua yake dirishani, dirisha la kioo, anaangalia mle, na mpishi sasa yule alikuwa anajishughulisha na kazi yake pale ya kuandaa hayo madonati. Kwa hivyo akawa anamwangalia kila hatua anayochukua huku akimeza mate kwa sababu ya njaa. Huyo askari alipomuona huyu kijana akaenda akamgusa. Mwambie, kijana, hujambo? Sijambo. Je, unahitaji donati? Unahitaji donut? Akasema ndio. Huyo askari alichofanya akaingia mle dukani, akaenda akanunua kabisa donati 12, akaweka kwenye mfuko, atoka nje, akampatia yule kijana. Alipompatia yule kijana, akageuka kuondoka. Yule kijana akamgusa kwenye koti lake. Askari yule akageuka akamwambia ni nini? Akamuuliza, bwana, hivi wewe ni Mungu? Hello? Umegundua hicho kitu? Anamuuliza, hivi wewe ni Mungu? Maana yake ni nini? Kuna watu wengi ambao wanaona ni vigumu kumwamini Mungu asiyemuona, na wanatamani kumuona Mungu ambaye ana ngozi kama ya kwao. Haleluya. Na Mungu aliliona hili, ndio maana akamtuma Yesu Kristo ili tumuone, ili tumguse. Lakini pia ndio maana akaanzisha kanisa lake hapa duniani, mimi na wewe, ili huu upendo huu tuweze kushiriki na dunia, tuweze kushiriki na watu. Inafika mahali ambapo hakuweza kubatiza, hakuweza kumpata mtu ambaye angembatiza. Lakini baadaye conference iliyompeleka kule ikaona kwamba huyu jamaa hajabatiza muda mrefu, hebu tumpeleke eneo lingine, pale tumpeleke mwingine. Wakampeleka mwingine. Mwingine alipofika pale akawa anawaambia habari za Yesu. Wakamwambia, huyo Yesu sisi Yesu tunamjua. Yesu tunamjua. Tena sisi tumemwona. Alikuwa hapa juzi juzi tu, sijui ameenda wapi, tunamtafuta. Halo? Yaani Yesu kwao ni yule mtu wa Mungu aliyekuwa anawasaidia.
Kwa sababu mambo unayoyasema ndio yale ambayo huyo mtu alikuwa, huyo Yesu aliondoka alikuwa anatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tukapeleka upendo kwa watu na watu wamuone Mungu kupitia sisi. Unaweza ukawa Yesu wa pekee ambaye mtu anaweza akamwona. Unaweza ukawa Yesu wa pekee ambaye utamtoa mtu katika shida. Mtu mmoja akasema, msaidie mtu wakati wa shida, wakati akiwa na shida, naye atakukumbuka akipata shida nyingine. Hello? Lakini wengine huwa wanakukumbuka hata kabla hajapata shida nyingine. Lakini sana sana akipata shida kama ile uliyomsaidia anakukumbuka, lazima atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukawa na upendo. Hicho ni kipengele kingine ambacho kinatuonesha Mkristo anayekuwa na aliyekomaa atakuwa na upendo kama huo, ambao hakika ni msingi wa umoja wa Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo kuna mtu mwenye swali juu ya upendo? Kumbuka tunaangalia vipengele vya ukuaji, na kama ukigundua kwamba wewe katika kipengele hiki cha upendo umepungua, kwa kweli hufai kuwa mwinjilisti, hufai kuwa mpeleka neno la Mungu, hufai katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo, na wote wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika upendo. Sasa kama una upendo utapelekaje injili? Maana injili pia inazungumzia habari za upendo. Kwa hiyo tunahitajika kuonesha upendo. Onesha upendo wako kwa wote ambao wanahitaji upendo huu. Upendo wa kweli kwa jirani unapenya rangi ya ngozi kama nilivyosema. Unapenya kwa maana ya kwamba upendo wa kweli hauangalii rangi ya mtu, huangalii kabila la mtu, huangalii urefu wa mtu, huangalii ufupi wake, huangalii sura yake, unachoangalia ni utu wake. Hivi tuko pamoja kweli? Wangapi tuko pamoja? Kwa hivyo upendo wa kweli hauchagui. Ndio maana Yesu alipofika kwa Wayahudi akawafundisha kwamba hata hao Wasamaria mnaowachukia na wenyewe ni watoto wa Mungu. Alafu najua Wasamaria walikuwa Wayahudi waliounganika na mataifa mengine, nao wakajikuta kwamba wanaoana nao, wamejichanganya kwa kweli. Kwa hivyo Wayahudi wale sasa ambao ni piwa wakawaona kwamba ni kama maadui hivi na kuwatenga, kwa sababu hawafuati utaratibu wa Wayahudi wenzao. Kwa hivyo chuki ikajengeka. Ni ndugu wale, ni ndugu wale. Lakini nafikiri kila kabila lina watu wa namna hiyo. Eti Pastor Magumba wapo kule kwenu simu nao wanaitwaje? Maana lazima muwape jina lao ili kuwatenga. Wanyamwezi kwani ni watu gani? Lakini Kisukuma wanakimanya.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Wasamaria. Walikuwa wanaongea lugha ile ile lakini ya aina iliyochanganyika changanyika hivi. Kwa hivyo lazima wakapewa jina lao, sasa wakaitwa Wasamaria. Kama mlivyo hapa jina Wanyamwezi jina lao, wakati ni wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hii tabia ilikuwepo ya ubaguzi, ilikuwepo enzi na enzi. Lakini sasa sisi tumeitwa kama kanisa, mmoja mmoja, wewe mahali ulipo unamwakilisha Yesu. Ni barua, ni chumvi, ni nuru. Hello? Mtu mmoja akaulizwa swali, hivi nini maana ya kanisa? Akaeleza kwa kutumia mfano wa mchezo fulani ambao hata wewe nafikiri uliucheza huo mchezo. Mchezo anasema wakati yeye alizaliwa katika familia maskini kama wengi tulivyo. Na siku moja akiwa anapita njiani akakuta kuna pikipiki imeanguka hapo na ikavunja side mirror. Akaacha vipande vya kioo pale. Na alipofika pale akaviokota hivyo vipande, akajaribu kuviunganisha, haikuwezekana. Kwa hivyo akachagua tu vile vipande vikubwa vikubwa. Akachukua kimoja akakisugua na jiwe ikawa round. Basi akawa ndo anaichezea sasa kumulika mulika kwa kutumia mwanga wa jua. Si unajua kioo kinaakisi nuru. Basi ikawa ndo mchezo wake. Anaenda anamulika kwenye mashimo yenye giza mle, mahali ambapo mwanga wa jua haufiki. Halo. Unajua hata wewe uliwahi kucheza. Wangapi waliwahi kufanya mchezo kama huu? Mimi nilifanya sana. Maana yake unageuza nuru ya jua, unamulika eneo ambalo nuru ya jua isingeweza kufika kwa uzuri. Nini maana ya mfano huu? Mfano huu ni kuonesha kwamba wewe ni kipande cha kioo, na kipande cha kioo kina aksi nuru ya jua hata kiwe kidogo namna gani. Hivyo imani yako inafananishwa na ufahamu wako juu ya neno la Mungu inafananishwa na kipande cha kioo. Wewe ni kipande cha kioo na kioo kizima ni kanisa la Mungu. Haleluya! Na jua ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna mwenye nuru ya kwake halisi kati yetu. Sio mimi, sio Pastor Magumba, sio Pastor Mbogo, sio nani duniani. Wote tunaakisi nuru ya Kristo, tunaipeleka kama kioo kinavyofanya. Na wewe ni kipande cha kioo. Na hivyo na wewe nuru ile ndogo ulionayo mulika. Haleluya. Mulika maeneo ambayo nuru ya jua isingeweza kufika kwa urahisi, kwenye mashimo, maeneo yaliyojificha. Tunapotatua matatizo ya watu, watu wale wanamuona Mungu kupitia wewe, kupitia mimi. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Kama kuna swali uliza kabla sijahamia kwenye kipengele kingine. Kuna swali? Haya. Maisha ya kujifunza ni kipengele kimojawapo cha kuonesha kwamba unakuwa au hukui. Kujifunza neno la Mungu. Kujifunza neno la Mungu ni kipengele kimojawapo kinachoonyesha kwamba unakuwa. Ni kama nilivyozungumza jana kwamba ni chakula. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho, Kinachokufanya uweze kukua, kujitambua na kuelewa kwa nini uko hapa, kwa nini wewe ni sehemu ya kanisa, kwa nini, yaani kwa namna hiyo ndivyo utakavyoweza kuelewa kwamba wewe ni sehemu ya kanisa na una jukumu la kufanya. Kama ambavyo Yohana aliandika katika Ufunuo, bibi harusi ni kanisa, na bibi harusi anasema njoo, na wewe ukisikia na useme halo. Yaani hujaitwa kwenye kanisa hili uje ukae. Hivi mmenielewa? Yaani uliposikia ukiitwa njoo, wewe ukishaitika ukafika hapa na wewe unaanza kuita, wimbo ni ule ule mpaka Yesu arudi. Ni kuita njoo, njoo, Yesu anakupenda, njoo ubarikiwe, njoo uponywe, njoo uone baraka za Bwana, njoo uone nguvu za Yesu, njoo uone maajabu ya Yesu, njoo uone maajabu ambayo Mungu anawafanyia watu wake. Hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa hili. Unapofika mahali hapa lazima uanze kuita. Hivi kuna mtu nazungumza naye? Ni nani huyo? Nyosha mkono nikuone kama ninazungumza na wewe. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea na Mungu kila wakati kupitia neno lake na kukuza maisha ya maombi. Maombi. Hakuna mahali pengine umuhimu wa neno la Mungu kwa ajili ya maisha ya kiroho unahitajika kama kupeleka injili. Na huwezi kupeleka injili, huwezi ukawa na nguvu kama huna maombi. Maombi ni sawa na mtu anayezungumza na rafiki yake. Je, wewe una tabia ya kuzungumza na Yesu kama rafiki yako? Halo? Mzee mmoja alikuwa haamini habari ya maombi. Sasa unaongeaje mwenyewe kama mchawi? Sasa akawa anaelezewa na rafiki yake, ni hivi, yani mimi ninafanya maombi na ninapofanya maombi namchukua Yesu katika akili zangu, ninamkalisha kwenye kiti, ninakaa hapo, ninaanza kuzungumza naye kama rafiki, na wakati mwingine ananielewa, ananisaidia sana. Na wewe jaribu kufanya hivyo ndugu yangu, huyu Yesu atakusaidia. Si siku moja akasema hebu ngoja nijaribu. Kwa hivyo akachukua kiti akakiweka mbele yake na akachukua kingine akakaa hapo, akaanza kuzungumza sasa na Yesu ambaye amemkalisha akilini kwenye kiti hicho mbele yake. Anazungumza naye, anazungumza naye. Basi akaona kama ni jambo zuri na akaanza kupenda kufanya hivyo. Yaani alipoanza kuomba tu, basi nguvu za Roho Mtakatifu zikaanza kumuingia na ikawa ndo mtindo wa maisha yake. Na wakati fulani aliumwa sana kiasi cha kulazwa, na alipokuwa hospitalini, kwa sababu ni mzee, basi binti yake alikuwa anamwangalia. Binti yake anaona kila siku kuna kiti kiko hapo karibu na kitanda, lakini hajawahi kujifikiria kwamba ni kwa nini baba anaweka kiti hiki hapa. Lakini siku moja akafikiri, akaenda kumwambia mchungaji, njoo uombe na baba yangu, njoo umuombee. Basi mchungaji alikubali, akaenda mpaka hapo hospitalini. Alipofika pale akakuta mzee amelala, lakini kuna kiti kiko hapo. Amelala, ameinua tu kichwa chake kwa mnahitaji maforonya mto. Hivi foronya na mto ni vitu viwili tofauti kumbe. Kumbe foronya ni mfuko wa mto. Kiswahili nacho bwana.
Amekiinua kichwa chake kwa kutumia mito miwili hivi. Na hivyo mchungaji alipoingia alimuona, na mchungaji akamsalimia akamwambia, bila shaka ulikuwa unajua kwamba ninakuja. Akamwambia hapana, sikujua kama unakuja. Akamwambia mimi nilivyoona kiti umeweka hapa, nikajua kwamba ulikuwa unajua ninakuja. Akamwambia hapana. Ndio sasa akampa hicho kisa. Akamwambia lakini usimwambie binti yangu, maana siku akigundua huyu binti anaweza akanielewa vibaya au akanichukua akanipeleka kwa nani, kwa shamba la wazee nani waliochanganyikiwa. Kwa hivyo usimwambie. Lakini alivyomuelezea basi yule mchungaji akagundua kwamba huyu mzee kumbe yuko na Yesu, na akamwombea pale akaondoka. Lakini alimpa kisa chote cha rafiki yake jinsi alivyomsaidia, na baada ya hapo huyo mzee binti yule aliingia na akaongea kidogo, akambusu mtoto wake kwa furaha na amani kabisa, na binti yake akawa ametoka kwenda kutafuta chakula, lakini alivyorudi alikuta mzee amelala. Tena amelala akiwa na amani usoni mwake. Maana yake amelala. Tena alimkuta amelala ameegemesha kichwa chake kwenye kile kiti chake, kwa maana ya kwamba amelala mikononi mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kufanya maombi. Ni vizuri kuwasiliana na Yesu. Mwambie Yesu hitaji lako. Na hata katika masuala ya kiinjilisti, masuala ya kupeleka neno lake, huwezi ukapeleka bila nguvu za Mungu. Omba Mungu akupe nguvu.
Kipengele tulichopita, ile haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo. Nikitazama wakati Yesu anasema tu swala lile, tukirudi kwenye Mathayo 23 tunakuta hayo ninavyoelewa, ndio nakuta hizo mambo ambayo wao walikuwa wakiyatenda ambayo Yesu aliwakanya juu yao. Lakini hapo mambo kama matatu hivi nikiyasoma naona kama hayaeleweki kirahisi. La kwanza, ile fungu la 5, tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao.
Na watu. Subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo. Na mimi nifike hapo. 23.
Fungu la 5 ndio lilokuwa nalisoma.
Ndio.
Eneo lile habari ya hupanua hirizi zao na huongeza matamvua ndio inahitaji ufafanuzi. Ni kitu gani ambacho kwa kinasemwa pale? Lakini eneo lingine fungu la 14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Kusali sala ndefu haitakiwi, au nia iliyokuwa ndani yao ndio shida. Na kipengele cha mwisho ambacho mimi nikiona ufungu la 23 pia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani, nayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Hizi zaka za mnanaa ni zipi? Asante.
Ni mnaanaa kama unavyofahamu mnaanaa. Alikuwa anahesabu jani moja moja. Ikifika 9 la 10 anaweka pembeni. Ikifika 8 Ikifika anahesabu, ikifika 8, 9 na 10 anaweka pembeni. Ni nini? Ni zaka na sadaka. Haya, wauza mboga, niambieni, mliwahi kufanya hivyo? Mliwahi kuhesabu mboga, majani? Sasa mfarisayo utamshinda? Sasa twende katika swali lako la nani, hirizi na nini? Anasemaje? Sikiliza fungu hilo hilo katika lugha hii ya Kikoloni. Mzee. Haya, nimekuona. Anasema fungu mtaniruhusu nisome alafu nitatafsiri. Sawa? Mtaniruhusu nisome kwa lugha hii. Wangapi wananiruhusu? Haya. Everything they do is to make sure that they get noticed. They make themselves large prayer boxes to wear and long tassels on their clothes. Maana yake walikuwa wanavaa mifuko ya sijui kuwekea maombi, na hata anjifu walikuwa hawaigusi anjifu, wanafungia anjifu kwenye nini ile kanzu, ili asiwe amebeba mzigo siku ya Sabato. Halo? Yaani walikuwa watakatifu, hujapata kuona. Kwa hivyo box nani, hirizi inayozungumzwa hapo ni mfuko ambao walikuwa wanaita mfuko wa maombi. Sio hirizi kama hirizi.